Ahmed Ally ajiamua kukaa kimya. Hii ni mara baada ya timu ya wananchi Yanga kuweza kupoteza ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuweza kumpatia ubingwa USM Alger ambaye ameinua makwapa, tunasema hivyo, kwa bao 1-0 ambapo Yanga aliweza kufunga kunako huo mchezo. Ahmed Ally ajiamua kukaa kimya. Kwanza, posti ya kwanza aliandika kwamba tumefarijika, akiweka picha akiwa na tabasamu kubwa kabisa. Lakini zaidi Ahmed Ally ameamua kuposti na kuandika kwamba wamejitahidi nini? Wamekufa kiume gani? Wamepambana kitu gani? Yaani kufungwa na timu ambayo inashika nafasi ya 10 kwenye ligi yao ni kujitahidi. Kufungwa na timu ambayo kwenye mechi 21 za ligi kashinda 9 tu, hiyo ni timu ya kujisifu eti tumepambana. Kufungwa na timu ambayo ni ngeni ni kwenye mashindano ya Afrika ni kufa kiume. Hapo wameambulia fedheha tu, wamecheza na timu wanayolingana nayo, hakuna cha kujitahidi. Nirudie tena kukosomea ambacho ameweza kukiandika Ahmed Ally kuwaelekea timu ya wananchi Yanga, na maneno haya ameweza kuiandika. Hii ni mara baada ya kuweza kusifiwa sana timu ya wananchi Yanga wa kiwango bora ambacho wameweza kukionyesha mpaka kufika hatua hii ya fainali, lakini pia kwa mchezo ambao wa fainali mkondo wa pili ambao wameweza kucheza leo, wakionyesha ubora mkubwa na wakionyesha walikuwa wanalihitaji ili kombe la shirikisho barani Afrika, lakini bahati imeonekana kutokuwa upande wao. Ahmed Ally, narudia tena, posti ya kwanza aliweza kuandika tumefarijika, akaweka picha ambayo ikimuonyesha anatabasamu, lakini ya pili ameweza kuandika maneno yafuatayo: wamejitahidi nini? Wamekufa kiume gani? Wamepambana kitu gani? Yaani kufungwa na timu ambayo inashika nafasi ya 10 kwenye ligi yao ni kujitahidi. USM Alger kunako ligi yao huko wanashika nafasi ya 10, hilo taarifa ikufikie. Lakini akaendelea kuandika kwamba kufungwa na timu ambayo kwenye mechi 21 za ligi kashinda 9 tu, hiyo ni timu ya kujisifu eti tumepambana. Kufungwa na timu ambayo ni ngeni ni kwenye mashindano ya Afrika ni kufa kiume. Hapo wameambulia fedhea tu, wamecheza na timu wanaolingana nayo, hakuna cha kujitahidi. Hicho ndicho ameweza kukiandika Ahmed Ally. Tunajua kwamba hawa ni watani wa jadi, na kabla ya mchezo Ahmed Ally alisema kwamba yeye yuko pamoja na Waarabu ambao ni USM Alger. Lakini kuna interview moja Ahmed Ally alizungumza na akaambiwa kwamba awape neno la kuweza kuwatia moyo timu ya wananchi Yanga kuelekea fainali. Alisema kwamba hawezi kutoa neno lolote. Hii ni kwa sababu kwamba timu ya wananchi Yanga wakibeba ubingwa kwao inakuwa ni tabu sana. Kama wapinzani wa jadi kwao wanapata tabu sana kutokana na hicho. Hata kwenye comment za baadhi ya watu ambapo Ally Kamwe ameweza kuposti na kusema kwamba hii ndiyo Young Africans na akatoa shukurani kwa kile ambacho wamekifanya. Comment nyingi za wadau mbalimbali zilikuwa zikimshutumu Ally Kamwe kwa kile ambacho alitoa ahadi kwamba endapo watabeba kombe la shirikisho barani Afrika watapita makao makuu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kulining'iniza lile kombe pale. Wengi wameonyesha kumkejeli Ally Kamwe kwamba je, vipi bado utarudi na kombe ulipitishe pale kunako makao makuu ya klabu yetu ya wekundu wa Msimbazi Simba, au vipi utakuja ulining'inize hilo kombe? Maneno yote yamekuisha. Haya ndo mengi ambayo yameendelea kujitokeza, lakini tunajua kwamba hawa ni watani wa jadi, lakini ni mahasimu, tunaweza kusema hivyo kunako ligi kuu, kunako ligi yetu hapa nchini Tanzania, lakini wameonyesha kutosapotiana hata kunako michuano ya kimataifa. Hii ni kutokana na kile watu wanasema kwamba watu inabidi wao wazalendo kipindi kile timu moja wapo inawakilisha kimataifa, lakini uzalendo umeonekana kutokuwepo. Hii ni mara baada ya wapinzani kuogopa mwenzao mmoja akipata mafanikio makubwa zaidi inakuwa shida kwa upande wake. Hicho ndicho alichoweza kukiandika Ahmed Ally. Zaidi endelea kuwa na sisi Mtanange TV. Kikubwa na kusitu subscribe ili ujipatie mengi mazuri ndani ya Mtanange TV.